Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ndugu zangu, kwa mambo yalivyokwenda, kimsingi nimeona kabisa na baada ya kutafakari kwa muda mrefu, lakini nikarudi upande wa pili, ndugu zangu, wale viongozi wa Chadema ambao tuliambiwa kwamba chama hiki hakitaweza kwenda mbele, nikapiga mahesabu yangu yote, nikafanya tathmini yangu binafsi, nikagundua tulikosea na nikagundua tumepotea njia. Chadema kwa maneno yale ambayo tulikuwa tukiambiwa hayako hivyo kama alivyokuwa anasemwa. Ukweli ni kwamba tulikosea. Na nikitazama ndugu zangu, vyama vingine vyote hivi, sioni chama ambacho ni cha ukweli cha upinzani zaidi ya Chadema. Ndio maana baada ya kutafakari kwa kina nimeona nirudi nyumbani. Ni mtoto, unaweza tukasema ni mtoto, kuna ile hadithi ya kwenye Biblia wanaita ni mwana mpotevu. Sasa ndugu zangu, mimi nimetafakari, nimeona kabisa kwamba sehemu sahihi ni nyumbani kwangu, na nyumbani kwangu ni Chadema. Chama hiki ndicho ambacho kilinipa mimi heshima kubwa mwanzoni, kikanipa nafasi nikawa diwani wa Tabata, kikanipa nafasi nikawa mwenyekiti wa wilaya kwa miaka 10, baadaye nikawa mweka hazina wa kanda, lakini pia kimewahi kunipa nafasi, kikanipa heshima ya kugombea jimbo la Rombo. Niligombea ubunge wa jimbo la Rombo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi chama hiki ndicho chama pekee ninachokiona kinaweza kikawavusha Watanzania pa kilipo, na ninajiona na wiwa kurudi nyumbani nikaongeze nguvu, nikatumia maarifa yangu na nguvu zangu kukisaidia chama hiki tuweze kushika dola. Sioni chama kingine chochote. Kwa hivyo naomba kutumia fursa hii ndugu zangu, kwanza moja kabisa kuwaomba radhi viongozi wa Chadema ambao kwa njia moja ama nyingine nilitoa matamshi ama mabaya wakati wa kuondoka. Na waomba radhi sana ndugu zangu. Ndio maana nikatangulia kusema kwamba usifanye maamuzi ukiwa na hasira sana, na pia usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana, utaharibu. Kwa hiyo niombe sana, narudia tena kuwaomba radhi viongozi wangu wa Chadema, wanachama na wananchi wote kote ambako nimeshiriki shughuli za kiserikali, nilikogombea nafasi zozote zile, na waomba radhi. Naomba kutangaza rasmi kwamba narejea Chadema na ninafuata taratibu zote za kujiunga tena upya. Kwa hiyo nawaomba viongozi wangu pole popote pale wanisamee sana kwa yote yale ambayo yalitokea na wanachama, na naomba wanipokee. Niko tayari kuingia kwenye mapambano, niko tayari kusaidiana kwenda kufanya kazi za kuhakikisha tunalikomboa taifa letu. Sirudi Chadema kwa ajili ya kwenda kutafuta vyeo, kwa maana kwenda kugombea nafasi za uongozi, hapana. Narudi Chadema kusukuma kazi iliyoko mbele yetu ya kuhakikisha tunapambana kupata katiba mpya na kuhakikisha malengo yetu ya kufikia kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani yanafanikiwa. Asanteni sana. Kinachosababisha mimi kuondoka pale sio kutengwa au sio kuondolewa kwenye magrupu. Ninaondoka kwa sababu Chauma kimeshindwa kufanya kazi za chama cha upinzani cha kisiasa. Chauma inafanya kazi ya kukosoa vyama vingine vya upinzani, inaacha kukikosoa chama tawala. Nimezungumza hapa, nimesema matendo ya Chauma yanasababisha niondoke, moja likiwepo kutokulaani mauaji yaliyofanyika, lakini pili ushirika wake na Chama cha Mapinduzi. Haya ndio mambo ambayo yananisukuma kuona hapa siko sehemu sahihi. Kwa hiki ndo ambacho kwa kiwango kikubwa kinaniondoa. Kwa mtu ambaye umewahi kufanya hizi shughuli za kisiasa na za upinzani, na mimi damu yangu mimi ni ya kimapinduzi, niliwaambia siku zile. Uwezi ukaona watu wanakwenda mrengo wa chama hiki kinachotawala ambacho kinawaumiza na ukawakubalia. Nenda angalia juzi, hata juzi nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Angalia juzi baada ya tume ya Chande kuwasilisha ripoti yake, Chauma wamekuwa wa kwanza wanazunguka kwenye vyombo vyote vya habari wanasifia, na nyinyi mashahidi mliona kwamba ile tume ilikuwa nzuri, tume ilifanya kazi ya kiweledi, tume imefanya kazi za kimataifa, tume nzuri kabisa hii, haikuwa na shida. Lakini nyinyi mmeona hakuna tume tunaweza tukasema ilikuwa tume mbovu kuwahi kuundwa na rais kama tume ya Chande.
Sasa mimi watu wa namna hii kaka, mimi nakaa pale nafanya nini? Nakaa nafanya nini kwenye chama cha namna hii ambacho kikitazama mwanzoni nilikuwa watu wanakiita CCMB, mimi nikafikiria kwamba wanasingiziwa, lakini nimeingia ndani nimeona haya matukio. Niko kwenye chama hicho, nimewaambia hata wenyewe waeleze wametoa wapi fedha za kugharamia uchaguzi mkuu wa mwaka jana, waeleze fedha walikotoa za kutumia chopa kuzunguka nchi nzima ambako tumefanya mikutano phase 1 na phase 2 nchi nzima kwa chopa, ni mikutano ya gharama kubwa, ambao mwanzoni niliwauliza hizi fedha zinatoka wapi, wakatuambia ni wadau walikuwa wakituchangia tukiwa Chadema na wanaochangia tukiwa huku. Lakini kwa uchunguzi wangu binafsi nimegundua fedha hizi zinatoka CCM. Sasa mimi nabaki hapa kufanya nini? Kuna watu ambao wamenusa mimi kuondoka na kutokana na ninavyoandika kwenye mitandao. Kuna watu wamenusa kwamba mimi nitaondoka na wamenusa nitaenda Chadema. Wakanambia kwa nini unataka kwenda kwenye chama hiki ambacho kinaelekea kufutwa? Kwa nini unaenda kwenye chama hiki ambacho kina hatari pia ya wa makada wake kutekwa, kuteswa, kuuawa? Majibu yangu yamekuwa niko tayari kwenda kwenye chama hiki. Kama ni kwenda kuuawa, acha tukafie pale. Lakini dunia nzima inafahamu kinachopiganiwa na Chadema. Dunia nzima inafahamu hawa watu wanatekwa kwa sababu ya kusema ukweli. Dunia nzima inajua wanatekwa kwa sababu gani. Kwa sababu wameamua kuwa ni chama ambacho hakipigi magoti kwa watawala. Wamekuwa ni chama ambacho kinaanika maovu yanayofanywa na utawala. Sasa ndugu yangu, mimi niko tayari. Nimesema hata kama ni kufutwa tutapigania, lakini ukweli wa Mungu, kama ni kufutwa chama kwa ajili ya matendo ambayo alikuwa anayazungumza msajili, kwa nilivyomsikiliza mimi msajili, chama cha kwanza kufutwa basi ni Chama cha Mapinduzi, ambacho mkisikiliza matamko ya makada wao, matamko ya mmesikia na la mwisho ile la Mary Chatanda la juzi, hicho ndo chama kiko tayari kunapaswa kufutwa. Sasa kama msajili anataka kufuta, afute vyama vyote, tukue hamna tena vyama vya siasa. Lakini kama hoja ndio hii kwamba kinataka kufutwa, mimi niko tayari nikafutwe nikiwa nacho. Kama nikufa niko tayari nikapigwe risasi nikauawe nikiwa nacho. Hiyo niko tayari, wala siogopi. Na wengine wanaotaka kufikiri kwamba sisi tunakwenda labda kwa ajili ya sijui kutaka vyeo sijui nini, hapana. Nimesema mimi sirudi Chadema kwa ajili ya kutafuta nafasi yoyote ya uongozi, hata sitaki. Mimi narudi kuongeza nguvu pale ninapohitajika kusukuma, nitasukuma kwa uwezo wangu. Kimsingi mimi narudi nyumbani. Nimesema chama hicho nimekuwepo Chadema kwa miaka 20. Ni nyumbani kwangu. Pale yalipotokea haya kwa sababu ya mazingira ya uchaguzi mkuu uliopita ndio yalitufanya haya, lakini tumerudi chini, nimegundua kwamba viongozi walioingia madarakani sasa hivi ndio viongozi sahihi, ndio viongozi wanaweza kutuvusha, na ndio viongozi ambao wako tayari kukabiliana na lolote ambalo liko mbele yao. Hapa ndipo mimi ninapopataka, na nilijiungaga na siasa kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo niko tayari kwenda kufia kwenye mapambano haya, niko tayari. Hamna swali lingine?
Maswali yamekwisha. Labda kama kuna jambo umelisahau unaweza.
Nashukuru sana.
Labda mtazamo wako ni upi baada ya mchungaji Msigwa kurejea kudai kwamba amerejea chama cha Chadema?
Mimi mtazamo wangu ni kwamba na yeye aligundua amekosea kuondoka kule, na pia amegundua kule sio sehemu sahihi, na kama mlivyomsikia anasema pana mbana akiwa kule CCM, mauaji kama yalitokea alikuwa hawezi kufungua mdomo akiwa CCM alaani mauaji yale, lakini angalau aliona kwamba akiwa sehemu hizi, akiwa huku upinzani, ana uwezo kufungua mdomo na kusema, na mimi namuunga mkono kurejea, na watarejea wengi ndugu zangu, ambacho naweza niwaambie. Hata Chauma sasa hivi kuna fukuta. Haya ninayozungumza mimi haya, wako wengine wako njiani, waliokuwa wanagombea udiwani, waliokuwa wanagombea ubunge, na wengine ni wakurugenzi. Mtayaona haya siku sio nyingi, kwa sababu wengi wamegundua ulaghai wa chama hicho mahala ulikowafikisha. Kwa hiyo wengi wataondoka, mtaona wengi wakiondoka yani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.